Hasira zake akachukua mto wake ambao mshikaji alikuwa ameulalia akauweka kwenye kitanda, afu akawa anaendelea kumwangalia, yani ana hasira. Akachukua mto akaulalia yeye mwenyewe, akaona mguu wa mshikaji naye akaung'ata. Mshikaji akaamka akamwangalia, akaona udemu chizi asije kanifanya vibaya. Demu akawa amelala. Mshikaji anayoyapitia ni hatari humu. Kesho kama kawaida, baada ya siku nyingi za kutokwenda kazini, akawa ameenda zake kazini anapakia abiria. Mara akapita Ivon, yule msichana ambaye ampendi. Kufika paka mbea wamekuruhusu endelee kupaki hapa wewe unaopiga abiria. Akawaambia watu ambao wapo kwenye gari mle, jamani hamjui huyu anapiga abiria huyu. Huyu kapiga abiria mmoja mpaka akapoteza fahamu, yuko naye nyumbani kwake. Watu kusikia hivyo wakashuka kwenye gari wakapanda kwenye gari nyingine. Msichana akawa na mind ambaye ni Pisi, lakini sasa hawezi kumpiga Ivon, ana kesi, akawa anamtazama tu. Akatokea yule mshikaji Joseph akawa amemchukua Ivon anamtoa pale. Ivon kinapiga kelele, si unajua tena hawezi kufanya chochote, wewe utaniambia nini wewe? Huwezi amini. Pisi anamwangalia, hana hata la kufanya. Kuondoka akawa hataki, mpaka Joseph akaenda kuchukua fimbo, ndo msichana akawa anakimbia. Sasa gari ilijaa, abiria wakataka kuondoka, akawa anamuita dereva yuko wapi? Mshikaji akamwambia pandeni hii ya mbele ndio inayopakia. Washikaji wakasema hatupandi hiyo, hatumtaki huyo muuaji anapiga watu. Pisi ilimuuma sana, akawa amenyongea pale. Sasa huku upande wa pili kwa mshikaji alipotokea yule aliyepotea, kuna rafiki yake alikuja nyumbani kwake kumuulizia, akamkuta mfanyakazi akamwambia bosi wako yuko wapi? Akasema bosi amesafiri hajarudi. Mshikaji wake akasema ilitakiwa arudi. Ikabidi achukue simu ampigie mama mzazi wa mshikaji. Ile kupiga simu, mama naye anamuulizia mwanae, sijampata kwenye simu, mwanangu yuko wapi? Mshikaji anasema mimi sijui, mimi mwenyewe sijampata. Baadaye wakakutana mama mzazi na rafiki wa mshikaji wakawa na diskasi. Mama akawa anasema mwanangu hana kawaida ya kupita siku 5 hajawasiliana na mimi, yuko wapi sijui. Rafiki yake akasema hata mimi hajaniaga na ofisi nzima hamna anayejua wapi ameelekea kwa sababu hajaaga. Bi mkubwa akasema inabidi uambie polisi, tuwashirikishe polisi hili jambo. Kwa hiyo wakaenda kutaarifu polisi, wakaanza kumtafuta mshikaji. Huku upande wa pili kwa mshikaji, mwenyekiti na mjumbe wakafika nyumbani kwa Pisi, wakamkuta mshikaji, wakawa wanaongea naye, he, vipi umekumbuka chochote? Mshikaji akasema sijakumbuka chochote. Wakaangaliana wazee wakasema hii ni mbaya sana hii. Mwenyekiti akasema tangu afariki mama yake huyu msichana amebadilika akawa mtu mbaya sana. Mjumbe naye akasema alivyofarikigi baba yake ndo akawa mwehu kabisa, yeye ni kupigana kupigana, hakuna jambo lingine analoliweza. Mshikaji akauliza kwani wazazi wake wamefariki? Wazee wakajibu yeye wazazi wake wamefariki. Mshikaji akauliza ilikuwaje kuwaje vifo vyao? Ili wanataka kuanza kusimulia, mara huyo anaingia kitasa. Kufika pale akauliza vipi nyumbani kwangu? Mwenyekiti akasema tumekuja kuangalia namna gani unamhudumia mgonjwa. Mwenyekiti akauliza by the way, umekula leo? Mshikaji ujue ajala, akawa anamwangalia msichana. Msichana akampiga bonge moja la jicho, yani ule wako useme ukweli kwamba ujala. Mshikaji kabidi adanganye pale, nimekula na iko chakula unachokiona ndo katoka kuninunulia mimi, niliagizia iko. Ikabidi adanganye tu kuepusha matatizo ya baadaye baada ya mwenyekiti na mjumbe kuondoka. Pisi akawaambia haya, nyanyukeni wazee, si mnasikia yenyewe kashasema anaishi vizuri. Wazee wakamtia mkwala pale, wakamwambia wewe, sisi tunaondoka, lakini ole wako usibadilike. Usipobadilika wewe tutakunyoosha na huyu apone huyu ndo tutakuruhusu fanya mambo mengine. Msichana akasema jamani, si mnaniona mimi nimebadilika, hebu tazama hata nilivyovaa. Akazunguka pale kuonyesha namna gani ambavyo amevaa hata kikike, kwa sababu manguo yake muda wote yanakuaga ya kiume tu. Mwisho wa siku wazee wakanyanyuka hao wakaondoka zao. Wazee ile kuondoka tu, Pisi akamgeukia mshikaji kwa hasira, afu akamuuliza wewe ndio umewaita? Akasema hapana, mimi sijawaita, wamekuja tu kunitazama. Pisi kwa hasira akatoa theresi mbili za mkate akampatia mshikaji. Mshikaji akawa anashangaa, theresi mbili ndo maisha anayoishi hapo, kijelajela tu. Sasa kuna siku wakawa wanapiga story mshikaji pamoja na mchizi Joseph. Mara huyo Pisi anaingia. Baada ya kuingia akamwambia umefuata nini nyumbani kwangu? Mshikaji akasema nimekuja kukutazama wewe. Umekuja kunitazama, umekuja kunicheka. Akamkoromea, akaongea maneno mengi sana pale. Baadaye akaingia zake ndani. Pale akabaki mshikaji pamoja na Joseph. Joseph akamaindi, akanyanyuka, akasepa kwa hasira. Sasa kuna siku kama kawaida yule bosi wake akaja kuchukua pesa. Haijafika siku msichana akawa anamwambia, sasa unajua leo ndio kwanza Jumanne na wewe hesabu yako Ijumaa, mbona umekuja leo? Mzee akawa anakoroma, nipe hela yangu, kama hutaki kunipa pesa nipe funguo yangu. Msichana akawa analalamika pale, lakini mwisho wa siku ikabidi atoe simu amtumie za kwenye simu tu. Mshikaji akawa anaona tu kile kinachoendelea, akawa anatazama tu. Baada ya mzee kupewa pesa, huyo akaondoka zake. Sasa bwana, kazini kule kwa Pisi walikuwa hawajamweka kwenye listi ya kupakia kwa sababu kuna hela alikuwa hajalipa.
Kwa akawa ameenda kwa hasira. Kufika pale akasema, ni nani ambaye amenitoa mimi kwenye listi ya kupakia? Mwenyekiti akasema, sisi hatujakuweka kwenye listi kwa sababu tumeambiwa huwezi kuja kwa sababu una matatizo yako. Pisi akasema, wewe hauna akili nini mwenyekiti? Mwenyekiti akasema, kantukana. Leo anaenda kufa mtu. Leo anaenda kufa mtu hapa mtaona. Naye pale pale akaitikia Pisi, anaenda kufa mtu eh? Sasa utakufa wewe. Subiri nikuonyeshe. Akatoka zake kwa hasira kwenye kutafuta tafuta kitu, akakutana na kichupa, akakibeba akarudi nacho akakipasua. Alafu akafika pale watu wote wakatawanyika, unaambiwa. Akawa anawaambia, nyinyi vipi sasa? Si mlikuwa mnapiga piga kelele, mbona mmekimbia wote? Nyie mbuli tu kumlomo, maneno kibao, vitendo zero, hamna kitu, nyie watoto wa kike tu. Alafu akawa anawasakasaka. Yaani ni mtata, unaweza ukasema yeye ndio mwanamme. Sasa baadaye kwenye kijiwe akawa peke yake, lakini hajapakia, watu hawapandi gari yake. Akawa amekaa na stress zake pale. Mara kwenye side mirror akamuona yule msichana Ivoni anakuja ambaye ampendi, akashuka akamdaka, akamwambia wewe mjinga ndio umeniharibia kila kitu. Akamtembezea kichapo, akamburuza, unaweza kusema ng'ombe, akamtembezea kichapo cha maana, mara ampeleke kushoto kulia, yani ana hasira, yeye ndo anamalizia hasira zake baada ya kutokupakia. Msichana baada ya kupata upenyo akataka kama kurejesha kupigana, kina akaona huyu mimi ataniua huyu, akakimbia.
I dey keep my passengers, abi? Where you dey go? Where you dey go? Where you dey go? Where you dey go? Eh? Where you dey go? I dey ask you. Where you think say you dey go? Hmm? Where you think say you dey go? Where you think say you dey go? Today na me and you. Eh?
Huku kwa mama wa mshikaji aliyepotea, askari wamekuja wanampa taarifa kwamba anaendelea na uchunguzi. Mama alikoroma sana, mama ana hela nyingi sana, lakini pia ana cheo, kwa akawa anawakoromea, namtaka mwanangu, nitafutieni mwanangu. Ikabidi tu askari aondoke aendelee kufanya kazi yake. Sasa mshikaji akawa anamsubiri Pisi arudi ili amwambie kuhusu chakula, njaa ikawa inamuuma. Mara Pisi huyo anarudi, akamstopisha akamwambia, vipi, umebeba chochote chakula? Nina njaa. Akageuka akamwambia, sikiliza, una njaa? Akamrudia pale, kwa hiyo wewe umekumbuka kwamba una njaa lakini hukumbuki jina lako. Mshikaji akamwambia, njaa lazima ukumbuke. Pisi akamwambia, wewe unajua leo nilichokipitia huko barabarani? Unajua nini ambacho kimenipata huko? Wewe ndo sababu unajua. Kila mtu anipendi huko. Mara akawa kama vile amechanganyikiwa anazunguka. Huyu mjinga anakumbuka njaa lakini jina lake akumbuke. Akaenda akapata chupa nyingine, akamfuata mchizi akataka kumchoma. Mshikaji kabidi aseme, mimi sikumbuki jina langu. Akanamuuliza, haukumbuki jina lako? Mshikaji akasema sikumbuki. Haukumbuki? Kwa nini hukumbuki jina lako? Mshikaji akasema basi mimi sina njaa, sina njaa tena. Msichana akawa na hasira mpaka akawa analia. Akakaa chini akawa analia. Mshikaji alikuwa anamtazama tu pale, hajui hata nini ambacho kimemtokea msichana, kwa nini ana hasira sana. Baadaye baada ya hasira kupoa, mshikaji akawa ametoka ndani, amesogea alipokuwepo Pisi. Pisi kumgeukia mshikaji, bado nusu mchizi akimbie, anamuogopa. Wakakaa chini wakaanza kuongea. Pisi akamwambia, mimi ninachokitaka tu ukumbuke jina lako, kwa sababu nilikuwa na 85,000, 5,000 nimetumia kwenye matibabu yako, hela zingine nimempa bosi wangu, sina pesa, nimebakiwa na 8,500 tu. Maanake ikiisha hiyo sina uwezo wa kukulisha tena wewe, kwa sababu sehemu ambayo napaki sasa hivi siwezi kupakia. Kila mtu ameambiwa mimi napiga abiria zangu, kwa hiyo sipati wateja kabisa. Mshikaji akamwambia pole, pole sana. Lakini akamwambia sasa sikiliza, mimi nina wazo. Twende kule kwa mwenyekiti ili waniruhusu mimi niondoke, nikuache wewe huru. Msichana akasema hi, kweli kweli? Akanyanyuka hapo hapo. Mshikaji akamwambia mimi nimejua labda tunaenda kesho, leo leo. Akamwambia leo leo twende. Kweli wakatoka mpaka kwa mwenyekiti. Baada ya kufika kule na kueleza lengo lao, mwenyekiti akasema, we kijana, kama unataka kumuonea huyu huruma, huyu haoneleki huruma. Huyu ni mtata, tunamjua hapa tabia zake. Mwenyekiti akamgeukia Pisi akamwambia, sikiliza sasa, wewe nakupa kama amri, huyu ukae naye mpaka apone. Nikisikia hayupo kwako, wewe nakupeleka polisi. Si unajua kwamba mwanangu mimi ni mkuu wa polisi? Sasa nakuweka ndani na hautoamini. Hiyo ndio favor yangu. La sivyo ishi naye mpaka ajisikie sawa. Msichana alinuna sana, akakasirika akaondoka. Mshikaji akamwaga mwenyekiti naye akamfuata msichana nyumbani. Baada ya kufika nyumbani akawa amevimba na hasira. Mshikaji akafika akamwambia, sikiliza, kama hilo limefeli la mimi kuondoka, inabidi sasa tuishi kwa amani, hakuna namna tu. Msichana akawa amevimba pale amekasirika. Basi bwana, siku ikaisha hivyo. Kesho yake Pisi akawa amejiandaa naenda zake kazini kama kawaida. Mara anamuona na mshikaji huyu anakuja. Ambia unaenda wapi? Ambia na mimi leo nataka niende kazini nikakusaidia kufanya kazi. Ambia kufanya nini? Nasema mimi ni mzuri kwenye kumanage watu, kuongea na watu, wewe una hasira. Kwa hiyo niruhusu niende. Msichana alimkatalia kwenda, lakini mshikaji akalazimisha akaenda kufungua geti, ikabidi tuende naye jobu. Basi bwana akafika naye kijiweni.
Baada ya kufika kijiweni akawasalimia washikaji, washikaji akamuuliza leo vipi? Akamwambia mshikaji kataka kuwa kondakta wangu, wacha tumuone kama anaweza kufanya kazi. Kweli bwana mchizi akaanza kuwaita watu.
As e dey hot.
Let's work. I'm ready. Yeah, let me start loading. Ogombo! Ogombo!
Na like this you wan take do am?
Ogombo!
Hey.
Sasa mchizi bwana ni sura ngeni, alafu yupo tu kama mtu ambaye ana hela hela hivi, yani ni brother man. Kwa akaja sister du mmoja hivi akauliza ni gari yako au gari ya yule kule? Kama gari ya yule no, akamwambia gari yangu. Alafu akamshika shavu hivi akaingia zake kwenye gari. Mshikaji mbea mbea yule Joseph akamwambia oya, konda wako kashikwa kidevu na mchumba kaingia kwenye gari konda wako. Mshikaji kweli bwana na kismati akajaza tena, kajaza kweli kweli. Gari likaanza safari na wapo njiani akawa anapiga story na wateja ndani ya gari. Kapisi akawa anashangaa, ah, huyu mchizi anaongea na watu vizuri kweli kweli yani. Ukae sio mtu wa story, kwa hiyo ili jambo kwake ni la ajabu sana. Kwenye gari wakamuuliza jina, mshikaji akasema mimi jina sina, nimepoteza kumbukumbu. Wakampa jina watu wa kwenye gari, kuanzia leo wewe utaitwa All Bobo. Kwa wakampa jina anaitwa Olu Bobo. Sasa yule sister Du alifika sehemu ambapo alikuwa anaenda, lakini kwa bahati mbaya hela yake ilikuwa haijatimia. Akashuka kwenye gari baada ya kupewa hela. Oya vipi wewe? Mbona umenipa hela ambayo haijatimia? Msichana akawa anasema nimepoteza pesa ama nimesahau nyumbani kwenye pochi na hiyo hiyo. Yaani hela ilikuwa bado 200 tu, lakini msichana akaanza kuanzisha utata pale, akataka kumtwanga yule msichana. Mimi nina bahati gani mbaya jamani mimi? Mbona watu wananisababishia matatizo mimi jamani, wataka nipasue? Mshikaji akaingilia ule ugomvi. Kuingilia akamwambia yule msichana, wewe ondoka tu. Yule msichana akaondoka. Pisi akataka kumfuatilia, mshikaji akamzuia. Baada ya kumzuia, Pisi akampushi hivi kwenye uso hivi kidogo. Ah, mshikaji akaona huu ugomvi utaniamia mimi huu. Akajifanya kama vile kaumia. Oh, msichana akasema mimi sijakugusa. Pisi tena kama kawaida yake kukugonga, anafanya kama vile hajakugusa. Ah, mimi sijakugusa. Akawa anamcheki mshikaji. Kumbuka alishamtia matatizo. Kwa hiyo sasa hivi ni kama muoga vile. Mshikaji akajifanya kama kaumia, lakini anadanganya. Kweli bwana, Bobo alibahatika kumdanganya Pisi. Wakarudi kwenye gari, wakawa wanaendelea na mishemishe. Basi bwana, siku ikawa nzuri sana. Wakamaliza kazi wakarudi nyumbani, msichana ana furaha, ametengeneza pesa nyingi sana. Baada ya siku nyingi, leo amepata hela nyingi. Mshikaji akawa anampa siasa pale, anamwambia anasikiliza, kuanzia leo inabidi usiwe mtata, kwa sababu matatizo hayamalizwi kwa kumaliza na utata. Mara nyingi huwaga mnaongea. Akamwambia sikiliza bwana, mimi utata ndo nimezoea. Mshikaji akamwambia sikiliza, mimi nataka kuanzia leo uwe unahesabu 1 mpaka 30 mtu akikuuzi, ili usireact kwa haraka. Msichana akamwambia wewe una akili wewe, ila sawa nitajaribu tu. Akaingia zake ndani, mshikaji akawa anaendelea kumwambia unabidi ujaribu uhesabu 1 mpaka 30. Wakaanza kuwa kama marafiki hivi. Sasa Peace na Bobo wako zao njiani kwenye mishemishe. Si ndo akakutana na Ivan, mbaya wa Peace bwana. Akamwambia mambo kaka, akamwambia nakujua, ambia mimi unijui, ila siku ambayo huyu mshenzi anakupiga mimi ndo nilikusaidia, kama ningekuwa sio mimi wewe ungekuwa ushakufa saa hizi. Peace akageuka akasema unaniita mimi mshenzi, mshenzi mwenyewe. Msichana akasema mshenzi wewe na baba yako na mama yako. Ah! Peace akapandisha hasira. Mshikaji akamshika akamwambia sikiliza, usipandishe hasira. Tuliahidiana kwamba utahesabu 1 mpaka 30 alafu ndo utakuwa unapandisha hasira zako. Asema 1 mpaka 30 mimi napandishaje? Mtu ananitokana, ananiletea dharau. Mshikaji naye huku anambembeleza huyu, wa huku anapiga kelele, wa huku anarukaruka, wa huku anamsukuma yeye. Yaani mchizi kagombelezea, mara pochi imetupwa. Huu mzigo bwana haujafika mwisho, huu mzigo bado unaendelea, na very soon tunauposti huu mzigo hapa hapa kwenye channel yetu ya Chapa Media. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoposti movie.